Tunapoenda kuomba, nipende kuinua imani zenu mlioko hapa, tukiwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yetu kwa mambo makubwa ambayo Mungu ametutendea katika nchi yetu ya Tanzania. Nianze tu na kumshukuru Mungu kwamba wakati juzi tarehe 5 tumetangaziwa mvua kubwa za kuleta maafa makubwa, na tarehe 9 ingekuwa mvua ya uharibifu mkubwa. Tulipoomba toka tarehe 5, tarehe 9 mvua ikunyesha. Tulipokabiliwa na kimbunga Kenneth tukatangaziwa kinakuja kuharibu Tanzania, tukijua uwezo wa Mungu ni mkubwa na rais wetu anatuhimiza tumtangulize Mungu. Tulipoomba juu ya kimbunga Kenneth, kimbunga Kenneth akigusa Tanzania. Tulipotangaziwa matetemeko kukumba mikoa 10 baada ya Kagera, tukiujua uwezo wa Mungu tukasema kama mkoa wa Kagera umetesa namna ile, mikoa 10 itakuwaje Mungu wetu? Tukamwomba Mungu, hakuna mkoa ulioguswa kwa nguvu ya maombi. Na hapa juzi Watanzania tumekumbwa na homa ya dengu, tukasema hii si ugonjwa, tukasema hii tumeshambuliwa, na tunayo uwezo kwa nguvu ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo kunyamazisha homa ya dengu. Wote tunasikia vyombo vya habari vikitengeneza, vikitoa taarifa, Mungu wetu ametushindia. Kwa hiyo tunapenda kufungua kwa maombi, imani yako inuke kwamba tukiomba mambo yanatendeka. Tuombe. Baba yetu Mungu uliye mwema na uliye mtakatifu, unayetupenda wa Tanzania, unaipenda nchi yetu, Baba nakushukuru, maana tangu wakati wa utawala wa baba yetu wa taifa dunia yote imetuheshimu wa Tanzania, na tunakushukuru hata kwa viongozi wote waliofuata baada ya baba yetu wa taifa. Mungu wa rehema, Tanzania tumeendelea kuwa makimbilio mataifa mbalimbali waliokosa amani kwao, na hata sasa tunaona ndoto ya baba yetu wa taifa ikitimizwa katika utendaji wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali ya awamu ya 5, ambayo Mungu tunakushukuru katika miaka 4 kila mmoja hata ambaye hakutaka, Baba ameshuhudia matendo makuu unayoyatenda, kama Yesu alivyosema, kama hamnisadiki, sadikini kwa sababu ya kazi yenyewe ninazozitenda. Watanzania tunakusadiki Mungu kwamba hakika undani ya rais wetu pamoja na serikali yake kwa matendo makuu ambayo Mungu wetu unayatenda katika kipindi kifupi, na hata watu wa mataifa katika marais 10 waliosoma katika bara la Afrika, rais wetu pewa nafasi ya kwanza. Yote hayo ni upendo na upendeleo, na tuna kila sababu Mungu wetu kukushukuru hata katika kongamano hili kwa upendo wako, kwa uwezo wako. Tulikuomba Mungu utupe rais anayependeza moyo wako, na hakika rais wetu ameupendeza moyo wako, maana katika Mithali 16 mstari wa 7 neno la Mungu linasema njia za mtu zikimpendeza Mungu, Mungu humpatanisha na maadui zake. Tumeona wale wote ambao walikuwa kinyume na rais wetu wameona rais ambaye Mungu anakwenda vizuri, wamekubali kupatana naye. Tunakualika kwenye kongamano hili kwa uwezo wako mkubwa, Mungu achilia neema zilio. Watanzania tutambue upendo wako, ukuu wako na uwezo wa kutenda mambo makubwa katika nchi ya Tanzania. Baba yetu rais wetu amesema anataka Tanzania iwe kama Ulaya, na imeandikwa vile anavyo nafsini mwanadamu anavyoona katika nafsi yake ndivyo atakavyokuwa. Hivyo rais wetu anavyoona mambo makubwa, basi Mungu katusaidie, ukamsaidie. Huna upendeleo. Ulimsaidia mfalme Asa katika Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 14 mstari wa 4, alipowahimiza Wayuda wamtafute Mungu wa baba zao. Baba ukawastarehesha, ukajengea majumba, ukajengea miji, ukawapatanisha maadui zao. Vivyo hivyo tunakuona ukitenda hayo, ukitujengea mradi mkubwa wa umeme, reli ya kisasa, Mungu mambo makubwa, flyovers ambavyo havikuwepo, kuthibitisha hujabadilika. Ulitenda kwa mfalme Asa, unatenda kwa rais wetu. Tunakushukuru kwa makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri, wakuu wa mikoa, viongozi wetu wote, spika na manaibu spika, kiongozi wa jaji kiongozi, Baba yetu Mungu wa rehema, viongozi wote uliotupa, Tunasimama kwa unyenyekevu mkubwa, kwa sababu wewe ndio unawainua wafalme, wewe ndio unawashusha wafalme. Umetupa uongozi ambao leo tukikumbuka kazi njema ya baba yetu wa taifa, kila mmoja anashuhudia inatimizwa ndoto yake katika uongozi wa awamu ya tano. Baba, nakushukuru, endelea kumpa hekima na busara rais wetu na viongozi wetu, kama ulivyomjalia Mfalme Suleiman, ulimpa busara, akili nyingi na moyo mkuu. Vivyo hivyo rais wetu Baba, mjalie busara, akili nyingi na moyo mkuu kukabiliana na changamoto za taifa letu hili. Ana ajenda nzito za kuleta maendeleo kwa Tanzania, si kwa nguvu zake, si kwa uwezo wake. Yesu Kristo msaidie. Baba yetu Mungu wa rehema, mwezeshe kuyatenda yote, maana ndivyo alivyokusudia, yale alikusudia yakathibitike. Tunakushukuru hata kipindi unachokielekea uchaguzi wa serikali za mitaa, wewe ndio unawajua viongozi uliotupa. Baba, weka ndani mioyo ya Tanzania viongozi wote unaojua watakwenda sawa sawa na ari na nia njema za rais wetu kuleta maendeleo katika taifa letu. Waongoze na wahimizi wa Tanzania kutambua ndivyo imekupendeza kuwa na uchaguzi, wakachague viongozi ambao Mungu tutaendelea kukushangilia kwa mambo makubwa. Kazi njema ulianzisha Baba, kaikamilishe. Kundi lote hili tunalinua mkononi mwako. Sante kwa wasanii wote ambao Mungu ametukusanya mahali hapa kwa ajili hiyo. Endelea Mungu kuwapa akili na uwezo na utendaji wenye kibali hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Tunayo mengi ya kushukuru, na itoshe kwamba ni Mungu utendaye zaidi ya tuyaombayo, zaidi ya tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi wetu. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu nakushukuru. Amen. Amen. Amen.
Sisi ni Tanzania mpya.